Ploti yake kidogo ni kubwa, sio kama ya baba yetu hapa. Yeye amesema anahitaji 150,000, alafu kuna ule nyumba ya pili pia naye amesema anataka 100,000. 120,000. Hizo ni zinakuwa ngapi? 270,000. Hizo ni 270,000. Tumsikie mzee naye. Hebu njoo tu hapa ndo uelezee Waislamu kabisa yako naye ina gharimu ngapi? Tuna bargain hapa hapa kwenye kamera ili tujue yote itakuwa ngapi, tukikuja kununua tunanunua mara moja. Haya, waelezee jina yako alafu
Mimi naitwa Peter Kamau na tulikuwa tumeongea na marehemu Yusuf, nikasikia ameaga, Mungu amulinde.
Yusuf ndio. Amin.
Na sasa tulikuwa tunaona 8.
Mlikuwa mmeelewana 8. Yako ndo hii iko hapa mbele.
Hii
Lakini hiyo kwa 8 ni mingi sana. Hiyo ni kidogo, hata wanajua.
Na si hata si nyumba, ni kibanda
Ni kadogo hako. 8 ni mingi kusema ukweli.
sana.
Hata wewe unajua hivyo. Unaona sisi wenyewe sio kwamba ni tunatoa kwa akaunti zetu, tunaambia tu Waislamu kitakachopatikana ndo tunakuja kununua nayo hapa. Kwa hivyo ili tusikuumize sana, tufanyie 50. Hiyo ni mingi.
acha nimkatie 10.
Hapana, hiyo 50 inatosha.
Iwe 7.
Ikwe tu roho safi, 50 inatosha. Tutakuja kuongea vizuri, sawa eh? Aya, nafikiri ya mzee mpaka tuelewane, kwa sababu hiyo gharama kwa ile kiwanja kweli sio, haiwezi kukua gharama hiyo. Sitaki niongeongee sana, tutakaa chini tuelewane ili tuambie Waislamu tumeelewana kiasi gani. Kwa 70 kidogo, tukiambia Waislamu 70 na sisi wenyewe tunaangalia pale tunaona hii sio ukweli, hatutaki kufanya hivyo, kwa sababu hii ni mambo ya Mungu, lazima iende straight. Kwa hivyo inshallah tutaongea baadaye. Hapa kwa sasa hivi gharama ambayo inahitajika ni za 270 ya hizo ploti mbili. Ni mbili ziko hapo, tunataka tuiunganishe, tupige fence mara moja, ili wale ambao wanafurahia kwamba ndugu yetu ameondoka msikiti utafungwa sasa, walikuwa wanasema msikiti unafungwa sasa, waone sasa hatufungi, tunajenga na madrasa hapa hapa inshallah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadh, kuna jambo unaongezea? Kama kuna jambo ongezea.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni shukurani za dhati kwa ndugu zangu ambao kwamba wamefika hapa. Kwanza baada ya yote nawaombea tu Mwenyezi Mungu kwanza awapatie moyo wa subra.
Amina inshallah.
Kwa maana njia ambayo kwamba mmeachiwa, ambayo kwamba mnafuata nayo, ambayo kwamba kidogo ni njia ndefu, ambayo kwa hiyo njia mpaka ufike mwisho wake inachukua safari ndefu. Sasa mimi naitwa Ustadh Adam Mwavumba.